Waheshimiwa wabunge, nilimtaja Mheshimiwa Dr. Thea Ntara, Mheshimiwa Dr. Charles Kimei na Mheshimiwa Shirley Raymond wajiandae.
Asante sana mwenyekiti. Napata shida kidogo, wamezungumza maprofesa. Sasa naomba na mimi nifuate mkondo huo wa maprofesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana Profesa Mkenda, Omar, watendaji wote wa wizara hasa katika taasisi mbalimbali chini yako kwa kazi nzuri wanayoifanya. Kuna mambo machache tu ambayo bado inabidi tuyasemee katika kuboresha. Nitaanza kwanza kwa kupongeza sana sana swala la uboreshaji wa elimu kwa ujumla, nikianza na majengo ya vyuo pamoja na maslahi kwa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uboreshaji kamati ilipita kuangalia haya majengo yaliyoongezwa katika vyuo. Lakini niseme tu kwa masikitiko, kile chuo cha Nyerere Kigamboni, Unguja pamoja na Pemba bado mnatakiwa muweke nguvu kwenye vyuo hivyo. Ujenzi au uboreshaji wa majengo unakwenda polepole, elewi. Lakini sisi tunachotaka kuona pale majengo hayo yanaenda kwa spidi. Pamoja na Nelson Mandela bado ujenzi wake haufurahishi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini nije kwenye uboreshaji wa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imejitahidi sana kuongeza mikopo, fedha za mikopo karibu bilioni 700. Lakini kwenye bajeti ya elimu kuna ile trilioni 1.9. Maana yake ni hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango kikubwa ndani ya hiyo trilioni kinakwenda kwenye mikopo. Sasa maana yake ni hivi, ingawa 60% inaenda kwenye mikopo, lakini bado mikopo hiyo haitoshi. Kwa hiyo zinazobaki zinakwenda kwenye maendeleo. Ndio maana tunasema serikali inabidi iongeze fedha za maendeleo kwenye Wizara ya Elimu, lakini pia fedha za mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo mikopo tumeweka ni sheria. Hawa wanafunzi wana haki ya kupata hiyo mikopo. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba serikali itafute mbinu, bodi ya mikopo itafute mbinu ya kuongeza fedha kiasi ambacho kisaidie watoto wetu wote wanaostahili. Swala ambalo nimelizungumza toka naingia bunge hili 2020, wakati tunaanza bunge 2021, kuhusu swala linalohusu teaching hospitals. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo vyote au nchi zote universities zikiwa na teaching hospitals ndio zinazofanya vizuri sana. Teaching hospitals pamoja na military hospitals, yani hospitali za kijeshi, pamoja na hizo teaching hospitals za university ni katika hospitali zinazofanya vizuri sana. Mimi ninachoshangaa mpaka leo, hivi kuna mvutano gani kati ya Muhimbili na Mloganzila? Kuna mtu mmoja pale tu, sijui niseme ni mkurugenzi, hawataki Mloganzila kuwapa universities waichukue kama teaching hospital. Kuna kigugumizi gani hapo? Ni swala la maslahi au ni nini? Leo hii mwalimu aliyekuwa anafundisha hapo UDOM, mhadhiri aliyekuwa anafundisha UDOM ndio yule aliyesaidia kugundua upandikizaji wa uti wa mgongo, tunaita uboho. Uboho, mnisikilize vizuri. Aliyesaidia ni huyo mhadhiri kutoka UDOM. Sasa leo mnaposema hatuwezi kuziachia hospitali vyuo vikuu wakati wataalamu ndio wanatoka kwenye hivyo vyuo, haileti afya kabisa. Naomba mtakapokuja hapa mniambie Wizara ya Elimu mna shida gani na Wizara ya Afya? Kwa nini msikae pamoja mkaangalia?
Pale Mloganzila tulikwenda, kuna mambo nusu yanafanyika na MUHAS. Nusu mmewachia hiyo university. Yani wala vieleweki. Niombe swala hilo la teaching hospital sasa lifikie mwisho. Kama mmewanyang'anya Mloganzila, kama mmewanyang'anya Benjamin, basi mjipange sasa. Waziri wa mipango yuko hapa. Mjipange, mtuambie au mnawajengea teaching hospital zao wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja kwenye maslahi. Na hilo nimelizungumza. Hawa wakuu wa vyuo, hawa wakuu wa vyuo.
Taarifa, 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 taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Dr.
Jamani.
Thea Ntara.
Nataka kunichelewesha huyo.
Taarifa Mheshimiwa Dr. Bashir.
Napenda kumpa taarifa kwamba kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi teaching hospitals. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na serikali wajipange, ama warudishie hizo hospitali zilizopo au wajengee hospitali za mafunzo.
Asante sana.
Mheshimiwa Dr. Thea Ntara, unaipokea taarifa?
Naipokea. Asante sana Daktari Mbobezi. Jingine lije kwenye maslahi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza kuhusu maslahi ya wakuu wa vyuo. Hawa watu wanakaa wanaangalia watoto pamoja na kufundisha, wanaangalia na discipline katika vyuo vyetu. Na sasa hivi waheshimiwa wabunge, mtanikubalia kwamba vyuo vikuu vimetulia na kazi kubwa anaifanya hao wakuu wa vyuo. Leo hii kuna mmoja aliongea hapa wiki iliyopita, aliongea kwamba ukiangalia hata hizo sijui per diem, yani maslahi yao wanalipwa chini. Halafu kuna walimu pale pale wanafundisha nao. Hivi kweli kutakuwa na kuheshimiana kweli? Hebu tuangalie haya maslahi. Mliniambia kwamba hili swala tumelichukua, tunalipeleka, tunalichukua, tunalipeleka. Leo mnalichukua, mnaliweka wapi? Naomba swala hili mlichukue. Alafu wametulia tu wenyewe hawa ma VC, maprofesa wametulia, hawana kelele, wamekaa lakini wanaumia moyoni. Hatuwatendei haki. Profesa wewe unajua, hatuwatendei haki. Wako wametulia lakini wanaumia. Hamjasikia wanaandamana wala wanagoma, wanaenda wanafanya kazi zao. Hebu leo lifike mwisho hilo swala. Mwisho naongea kama wenzangu pia nasisitiza umuhimu sasa wa kuona tunaongeza muda wa kuretire. Leo mnalalamika hapa yani Tanzania nzima tuna maprofesa 93, imagine, na tunatakiwa tuwe na maprofesa 516, lakini full professors hao tunao 93 tu. Hebu fikirieni. Halafu wakifika miaka 70 mnasema waondoke, wengine hamjawajenga. Huko mimi nilifanya study yangu, wakati nafanya study, profesa aliyekuwa ananisimamia mimi alikuwa na miaka 85 and he was very good upstairs. Sasa hapa ongezeni retirement, halafu muhakikishe kwamba mnawaleta na maprofesa kutoka nje kama alivyosema Profesa Muhongo. Tuna maprofesa hapo, ukifika chuo kikuu unakuta Profesa Komba, Profesa Kiwia, Profesa sijui Haule. Tunataka ukifika unakuta mchanganyiko wa maprofesa, Profesa Hoffman, Profesa sijui Sanchoa, eh? Lazima tuwape uhuru universities waajiri maprofesa. Na niliwashauri tu maprofesa au waziri kwamba hata vyuo vyetu jamani, exchange program sio lazima waende nje. Mtu anakaa anasoma pale UD miaka 4. Hebu tutengeneze exchange program za hapa ndani. Aende hata pale MUST, kijana anakaa pale anasoma mambo, anatembelea UDOM, yani wanabadilishana within our universities. La mwisho nililisema kwamba hebu universities, kila university jitahidi kulea jiji au halmashauri ili tuone yale mautafiti wanayoyafanya yaonekane kule. Dakika nusu, Mheshimiwa Mwenyekiti. La mwisho ni kuombe Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tunasema watoto, hao watoto pia ni watoto wako. Wizara ya Elimu hakikisha kwamba Unafuta kabisa haya mambo ya watoto kupelekwa kwenye kuchezwa au unyago wakiwa wadogo. Hii mambo inaharibu. Hawa ni watoto wako, wewe wasome shule, sio watoto wadogo darasa la kwanza mpaka la tatu wanapelekwa kucheza, sijui kuchezwa. Hasa mikoa hii ya kusini watoto wanachezwa. Hawa ni watoto wako, walinde, Mheshimiwa Profesa. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, nasema asante sana.
Asante Mheshimiwa Dr. Thea Ntara. Nimtaja Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, Mheshimiwa Shally Raymond na Profesa Patrick Ndakidemi wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na mimi nichangie kwenye jambo hili ambalo ni la msingi, ni sekta ambayo inagusa kila mtu katika nchi hii na hata nje ya nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanaodhubutu kutekeleza mambo magumu ni wachache sana hapa duniani, na naamini naomba niseme kwamba Mheshimiwa Rais wetu kweli ana